Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na hakikisha unashiriki, kwa sababu kadri unavyoiombea Tanzania unajiombea wewe pia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaombea watoto wako, unaombea ndugu zako wakae salama katika nchi aliyotupa Bwana. Wiki iliyopita tulianza kuongea kwa habari ya kuona kwa ndani kwa imani. Alianza kueleza ya kwamba kuna namna ambayo Mungu anataka wewe uende ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ya kwamba mwenendo wetu kama sisi wa Kristo tunaenenda kwa imani. Na kuenenda kwa imani kunahusisha kuangalia kwa namna fulani. Kunahusisha kuona yale yasiyoonekana. Tukirudi tu kwenye tafsiri ya imani ambayo neno la Mungu imetupa katika Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ya mambo yasiyoonekana.
Nilikwambia neno bayana maana yake ni yako wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa imani hatuendi kwa macho haya, lakini tunaona kwa ndani yetu. Vitu viko wazi ndani yetu. Ni halisi kiasi kwamba ndio lugha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunaongea mambo ambayo hayapo kana kwamba yapo, kwa sababu yako ndani yetu. Ni halisi ndani yetu. Sema ni halisi ndani yangu.
Ni halisi ndani yangu.
Mambo ninayoongea ni halisi ndani yangu.
Mambo ninayoongea ni halisi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa ndio level ambayo Mungu anataka tutembee. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tumeanza kuhubiri kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi sana. Kama una TikTok, tafuta Pastor Hozeny, utakuwa unapata ujumbe zetu. Kama una YouTube, fungua Pastor Hozeny, utapata jumbe zetu na mafundisho ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa imani inahusisha kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na Mungu anataka tufike level hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Anataka tulete katika kiwango hiki ya kwamba hatuangalii haya tunayoyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini tunaona zaidi yanayoonekana. Biblia inasema tuangalie visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu.
Onekana.
Sema vinavyoonekana ni vya muda tu.
Vinavyoonekana ni vya muda tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilivyo na imani, vile ambavyo nimejaa imani.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu naviona.
Haleluya.
Ninaongea kwa habari ya kuwa na nyumba hata kama sina uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yangu ninajua nina nyumba aina fulani, nina mlango getini, geti la rangi fulani linaonekana hivi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hiyo ndio nini?
Imani.
Imani. Hebu sema imani.
Imani.
Biblia inasema Mungu ayatajae mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako.
Kuwako.
Yaani vitu ambavyo havipo kabisa anaviita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema tuangalie visivyoonekana.
Haleluya.
Kwa mfano, nikupe mfano tu mrahisi ambao nilikuwa natafakari hapa, ibada ya mwezi wa 6 ya uponyaji. Tutaangalia kwa undani hiki kitu. Unaelewa mwili wako huo ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na mtu ni nini? Ni roho.
Ni roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Roho ya mwanadamu haiwezi kuugua. Ina uzima wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Roho iliyozaliwa mara ya pili haiwezi kufa. Roho haifi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa Mungu anataka utoke katika level hii ya kawaida. Uache kuangalia mwili wako, uishi kwa kiwango kile cha roho. Kwa sababu mtu anaposemekana kwamba amekufa, ni roho ndiyo imeacha mwili, sio kwamba mwili umeacha roho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Unanisikia vizuri? Kama tukisema fulani amekufa, Bwana Yesu asifiwe, ni mwili ndio umekufa, lakini roho i hai.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na nia ya mwili nini?
Mauti.
Mauti. Na Biblia inasema wote wanaofuata mwili wanataka kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa kadri ambavyo unasema, oh Bwana, mimi ni hivi mgonjwa sana, mimi mdhaifu sana, niko hoi, lakini roho yako iko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake hapa unaangalia vinavyoonekana, na kadri unavyoangalia vinavyoonekana au vile unavyovihisi, muda wako ni mchache.
Sema kadri ninavyoangalia maumivu haya ya mgongo,
Kadri ninavyoangalia maumivu haya ya mgongo, muda wangu ni mchache, lakini nina uzima wa Mungu ndani ya roho yangu, na kwa uzima huo ninaishi, ninaangalia visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu.
muda wangu ni mchache, lakini nina uzima wa Mungu ndani ya roho yangu, na kwa uzima huo ninaishi, ninaangalia visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu. Usiangalie marehemu, muangalie yule anayeishi.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekueleza vizuri, naona kuna wengine waniangalia kama bado hawajaelewa. Ngoja nikazie hapo. Mwili huu mtu akishakufa tunasema ni mwili wa nani?
Wa marehemu
Wa marehemu. Marehemu ameenda wapi?
makaburi.
Marehemu ameenda wapi? Ameenda alikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nikiweka too much focus kwenye mwili huu ambao utarudi mavumbini, ninazuia ile mtu halisi kabisa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninamlimit Mungu. Tuliongelea kwa habari ya kumzuia Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anahusiana na roho zetu.
Haleluya.
Kwa hiyo ninamzuia Mungu ambaye amenizaa mara ya pili kwa roho yake kufanya kazi. Sema sitamzuia Mungu.
Sitamzuia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata kama nasikia maumivu, sema hivyo, nitasema mimi ni mzima.
Hata kama nasikia maumivu, nitasema mimi ni kwa kupigwa kwake nimepona.
Kwa kupigwa kwake nimepona. Sema tena, mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Mimi sio dhaifu, nina nguvu.
Mimi sio dhaifu. Nina nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Mtu anasema sina nguvu kabisa. Yaani aliponiambia yale maneno nikawa yani ndo sina nguvu kabisa. Wewe huyo. Sio mimi, sema sio mimi.
Sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Biblia inasema lakini mtapokea nini?
Nguvu.
Nguvu. Sasa wewe mwenzetu ulikuwa wapi wakati tunapewa nguvu? Anasema yaani sina nguvu kabisa. Sema nimepokea nguvu.
Nimepokea nguvu.
Nina nguvu.
Nina nguvu.
Sema tena nina nguvu.
Nina nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kwa unajaribu kuleta katika ile remu ambayo Mungu ametuleta. Yesu alisema muaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana muwe na imani ya kiungu kama vile ambavyo Mungu anatazama. Na Mungu alimweleza Yeremia plainly, wazi kabisa. Alimwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema naona nini? Ufito wa nini? Wa mlozi. Akasema lakini mimi ninaliangalia neno langu nilitimize. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema na mimi mwana wa Mungu, kama Baba anavyofanya, ninaliangalia neno la Mungu.
Na mimi mwana wa Mungu, kama Baba anavyofanya, ninaliangalia neno la Mungu.
Sema tena ninaliangalia neno la Mungu.
Ninaliangalia neno la Mungu.
Nilitende, niliseme, nilitafakari, niliishi.
Nilitende, niliseme, nilitafakari, niliishi.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia hivyo? Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Sema tena, mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Bwana, kwa ujilete katika hicho kiwango. Na kadri ambavyo unaishi katika kiwango cha chini, shetani atakuvuruga. Na mimi sitaki shetani akuvuruge. Ndio maana nakufundisha iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kuleta katika uhalisia wa neno la Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Biblia inaongea habari hii. Unajua hata mtoto anapozaliwa katika ulimwengu huu wa sasa anakuwa hajui kitu. Si ndio? Haelewi kitu chochote. Lakini taratibu wazazi wanaanza kumfundisha. Mafunzo ya kwanza yanahusu kuongea, kusikia na kuona. Wanamuonyesha kitu, wanamwambia baba. Wanamuonyesha huyu, anamwambia mama. Yaani taratibu wanaanza kufanyaje? Kumwelimisha katika ulimwengu huu mpya aliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Pamoja ni mtu kabisa, lakini anaelimishwa, inabidi afundishwe. Na mwanzoni pale atapata shida kutamka maneno. Mtoto anazaliwa pamoja ni mtu, macho yake hayafumbui siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini taratibu yanafunguka. Kwa kuna mafunzo fulani anapitia. Na ndio maana lipo ndio kusudi la kanisa la Mungu. Biblia inasema Mungu ameweka wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuwaleta katika ufahamu sahihi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Tunaofahamu hata kwa kichwa.
Biblia inasema hata imekuwa.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hata imekuwa, sio itakuwa, imekuwa sasa.
Imekuwa,
Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, sema amekuwa, sio atakuwa, amekuwa.
amekuwa.
Yaani ni swala la papo hapo, yaani yuko ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amekuwa kiumbe kipya. Alafu anaendelea anasema ya kale yamepita.
Yamepita.
Huwa naongea hivi nasema angeweza kusema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Si inaleta maana kwa Kiswahili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Angesema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Inaleta maana. Lakini kuna jambo alitaka atulete. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema ya kale yamepita, alafu akaweka nini?
Tazama,
Tazama. Hebu sema tazama.
tazama,
Mwambie jirani yako tazama.
tazama.
Kiingereza anatumia neno behold. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema tazama yamekuwa nini?
Mapya.
Mapya. Maana yake anamwambia huyu kiumbe kipya aone upya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya kale yamepita, ana jukumu la kutazama. Na siku moja nilikwambia hapa, kwa nini Mungu alisema tazama? Kwa sababu Adamu alipofanya lile kosa tu, papo hapo macho yake akafunguliwa, akajiona ya kuwa nini?
Uchi.
Aliposikia sauti ya Mungu akajificha. Kwa jambo la kwanza alijiona ya kwamba kuna badiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ametoka katika uzima na sasa ameingia kwenye mauti. Kwa baada ya kula lile tunda, Biblia inasema alipompa mume wake kula lile tunda, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajiona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawakujihisi, walijiona kuchi. Kwa Mungu anataka namna nyingine inapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kama kanuni, lazima mtu ajione.
Haleluya.
Sema lazima nijione nimekuwa mpya.
Lazima nijione nimekuwa mpya.
Lazima nijione ya kwamba mimi sio yule, nimekuwa mpya.
Lazima nijione ya kwamba mimi siyo yule, nimekuwa mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa lazima ujione tofauti. Ujione tofauti. Uwe na picha fulani ndani yako, sawa sawa na masharti na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe, ya hii kiumbe kipya.
Haleluya.
Lazima ujione kwa namna fulani ili yale mambo yawe halisi. Kwa sababu watu wengi wanajiuliza, mbona nimezaliwa mara ya pili? Mbona nimekuwa kiumbe kipya? Lakini kama nimebaki vile vile, ni kama hakuna matokeo, ni kama hakijatokea chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inua macho yako na utazame. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jione ndani yako ya kuwa umekuwa mpya. Jione ndani yako ya kwamba sio yule. Glory to God.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Na mtu anajiona vipi? Unatazama nini? Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 19. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 19. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 19. Anasema nasi tuna lile neno.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Oh, wow. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nasi tuna neno la unabii lililo imara zaidi.
Imara zaidi.
Sema nina neno lililo imara zaidi.
Nina neno lililo imara zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Alafu anatoa maelekezo ambalo mkiliangalia. Hebu sema ukiliangalia.
Ukiliangalia.
Sema natakiwa niliangalie.
Natakiwa niliangalie.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuna neno lililo imara zaidi. Ni imara, halibadiliki. Yesu alisema hivi, maneno ninayoambia haya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbingu zitapita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Chochote kile kitapita, lakini maneno haya yatadumu. Ndio maana ya imara. Haya badiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haya shindwi, hayaishi, hayapitwi na wakati. Ni maneno imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema tuna neno imara sana.
Haleluya.
Ni imara kuliko uzoefu ulionao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unasema unajua Ukristo watu wanaoelezea hivi, lakini mimi uzoefu wangu au maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Hatuangalii uzoefu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lile neno linasema nini? Au tumeona mtu fulani alikuwa hivi. Hiyo haituhusu. Ni swala la kwake yeye na Mungu wake. Lakini sisi tuna neno lililo imara zaidi.
Zaidi.
Sema nina neno la unabii lililo imara zaidi.
Nina neno la unabii lililo imara zaidi.
Liko wapi hilo neno?
Liko ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Liko wapi hilo neno?
Liko ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Liko ndani yako.
Haleluya.
Ni haya maneno ambayo yamenenwa kwa ajili yako. Ni haya maneno ambayo yameandikwa kwa ajili yako. Kwa hiyo unayachukua unayaweka ndani yako. Na wiki iliyopita nilianza kueleza kwamba ufanye mti uwe mzuri na matunda yake yatakuwa nini?
Mazuri.
Mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema nina neno imara zaidi ambalo halishindwi.
Nina neno imara zaidi ambalo halishindwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Baba mwenyewe anasema neno langu litafanikiwa, litayatimiza mapenzi yangu, litayatimiza mapenzi yangu. Oh, na tunao mashahidi wengi ambao walishika hili neno wakayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mkiliangalia, maana yake ninaliangalia linachosema, ninajiweka mimi katika kile kinachoongelewa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Linachoongelea ninaliweka kwa sababu linategemeka. Unaweza kulitegemea hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaweza kuweka maisha yako katika neno la Mungu na maneno yake yakawa sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuna neno lililo imara mkiliangalia. Kwa hiyo ninasoma neno la Mungu, ninapolitafakari neno la Mungu, ninajitengenezea kujiona vile neno linavyosema. Ninajiona wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninajiona mtu mwingine. Anaposema amekuwa kiumbe kipya, kwa ninajiona mpya na ninashikilia hicho kitu ambacho nakiona. Mimi sio yule wa jana. Oh, mimi ni mpya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninajiona vile. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikupe ushuhuda mmoja ambao niliusikiaga wa mtumishi wa Mungu mmoja, mama mmoja ambaye mtoto wake ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana duniani. Anasema mwaka 1980 aligundulika ana kansa ya ini. Kansa ya ini. Kwa alipopewa hizo taarifa na alimwambia una wiki zisizopungua 6 utakufa. Unajua madaktari wanakuambia una siku chache sana za kuishi, tafuta ndugu zako, kaa nao, ongea nao, waeleze. Kwa yule mama alipopewa hizo taarifa, kwa sababu tayari ana neema ya Mungu ndani yake, akarudi nyumbani akawaelezea wale watu ndugu zake ya kwamba nimepewa taarifa hii na hii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na ya kwamba nina wiki kama 6. Akasema lakini sitakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Akasema sitakufa. Na kwa sababu wakati huo hali yake ilishaanza kuwa mbaya, alishanyolewa nywele zote, alikuwa ni kipara.
Kuna manamna uso wake ulianza kuchakaa, ngozi yake ilianza kuchakaa. Ukimwangalia hivi unajua tu ni kama Bwana anakaribia kumaliza ile kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini kuna kitu alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akasema sitakufa, na akawaambia ndugu zake sitakufa. Lakini kila akijiangalia kwenye kioo anaona ni kama mfu anatembea. Vile alivyo, anavotisha, yeye mwenyewe tu anajua. Kwa akaondoa vioo ndani ya chumba yake. Akachukua picha zake wakati yuko binti mzuri, akaziweka kutani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu
Kwa sababu hakutaka kujiangalia kwa namna hii ya mwilini, akaweka picha. Kwa kila akigeuka anajiona jinsi alivyo mzuri. Kila akiangalia anaona jinsi ambavyo Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ana afya. Inatengeneza picha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu nafsi yako ni matokeo ya yale unayoyaona, yale unayoyasikia, yale unayoyawaza. Kwa zile picha kila siku chumbani kwake, yupo kitandani sasa anaangalia na anasema sitakufa. Oh, mimi ni mzuri sana. Hii ngozi yangu itarudi vile ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umewahi kumuona mgonjwa wa kansa? Wengi hamjawahi kuona kansa. Lakini kansa inatisha. Mama yule akapambana nayo ile kansa kwa zile picha alizokuwa nayo. Kwa hata ndoto zake, anasema hata ndoto zake za usiku zikabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakujiona tena katika namna ile ya ugonjwa, akawa anajiona kama binti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na huko anasema, oh, ujana wangu unarejeshwa kama tai.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya mwezi mmoja alishinda ule ugonjwa. Mwili wake ulirudi kawaida. Yupo hai hadi leo, mwaka 1980. Katafuta ushuhuda, anaitwa Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sikutajii kwa sasa, tuendelee na somo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini ni miaka 30 na ameishi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kansa haina dawa. Ukisikia mtu ana kansa ya mkono, anakata mkono. Sasa ana kansa ya ini, utakata ini? Hapana. Kwa hiyo anamwambia tu Bwana, siku zako zimebaki chache. Sema mkiliangalia mwafanya vema.
Mkiliangalia Mwafanya vema.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio maana nilikwambia tengeneza picha fulani ndani yako. Tengeneza namna fulani ndani yako. Na Mungu ameweka uwezo huo ndani yako. Ukisoma neno la Mungu litafakari, lakini tumia macho yako yale ya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kubuni picha yoyote ile unayoitaka, alafu ikamatie. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Upepo uje, mvua inyeshe, mawimbi aje, wewe shikilia tu ile picha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tembea nayo ile picha ya kwamba wewe ni nani, uko hivi, una uwezo wa hivi, lazima itatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alisema yeyote ule anayesikia maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema tusiviangalie vinavyoonekana. Kustawi kwako hakutegemeani na biashara yako. Yuko anayekustawisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu
Afya yako haitegemeani na vile ulivyo. Hallelujah, katika namna ya mwili, ila inategemeana na yule uliye naye ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu wakati wowote, saa yoyote, Yesu alisema upepo ukaja, mawimbi yakaipiga ile nyumba, lakini wasambi ilijengwa juu ya neno, ikabaki inasimama.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ikabaki inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Lakini mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Alijenga kwa kuangalia vile alivyo. Ah, jamani, leo maisha mazuri. Nataka nini? Nina hela kwenye akaunti, ndo tumaini lake. Oh, nina watoto wazuri. Ah, ndo tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Vitu vya mwilini anaangalia na anaweka tumaini katika vitu vya mwilini. Oh, sijui nina mali sehemu fulani, anaweka hivi. Upepo utakuja, mvua itanyesha, mawimbi yatakuja, yakimpiga anguko lake, kichwa chini, miguu juu, imeisha habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema lakini sio mimi.
Lakini sio mimi.
Oh, sema tena sio mimi.
Oh, sio mimi.
Nina neno la uhakika.
Nina neno la uhakika.
Na neno lililo imara.
Neno lililo imara.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu.
Oh, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jenga katika namna hiyo. Kuwa na picha za namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 10 inatupa mtazamo fulani. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, maana
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili.
Mwili,
Ingawa tunaenenda katika nini?
Mwili.
Mwili. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Mwili.
Kwa sisi tuko hivi, tunaonekana wa mwilini. Lakini vita vyetu sisi hatuvifanyi kwa njia ya mwili. Hatuzifanyi kwa namna ya mwili. Hebu sema vita vyetu haviko katika mwili huu.
Vita vyetu Haviko katika mwili huu.
Ni katika ulimwengu usioonekana.
Ni katika ulimwengu usioonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema maana silaha za vita vyetu si za nini?
Za mwili.
Za mwili. Kwa hatuwezi tukashindana kimwili kwa sababu hata silaha zetu. Sema silaha yangu mimi.
Silaha yangu mimi.
Oh, sio ya mwili.
Sio ya mwilini.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na Biblia inasema mojawapo ya silaha ni nini? Imani. Anasema mkivaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Sikiliza, kabla mtu hajaanguka huwa anajiona anaanguka. Iwe ni kiuchumi, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Iwe ni kielimu, namna yoyote ile, kwanza huwa anatengenezewa picha za kuanguka. Na ndio maana hapo anasema ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa namna ya kimwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu anaelezea anasema tukiangusha kila wazo, tukiangusha kila mawazo. Neno la Kiingereza mawazo pale sio thoughts, ametumia imaginations. Unaelewa maana ya imaginations? Muulize jirani yako, do you know the meaning of imaginations? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona Wasukuma popote pale wanaongea lugha yao Kisukuma kujidai kabisa. Kwa sio kesi kwamba tumeongea Kiingereza. Sasa imagination ni mawazo ambayo yanaambatana na picha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwamba kuna wazo linakuja ambalo linaambatana na nini? Na picha. Sasa ndio neno la Mungu anasema tukiangusha kila aina ya wazo hili. Ndio maana nimekwambia mtu kabla hajaanguka anajiona. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa nini? Shetani anakuletea namna ujione, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo anataka wewe uipokee ile picha ili uelekee huko. Hujawahi kusikia watu waliota ndoto fulani halafu ikatokea vile vile? Aliota jambo likamtisha sana na hakufanya chochote. Anasema ni ndoto tu. Alafu ikatokea namna ile. Alafu ndo akakumbuka, kwa nini niliota? Naomba tu adui alikuletea picha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu
Na kwa sababu uliipokea kwa hofu zote, Kama vile ambavyo unalipokea neno la Mungu kwa imani yote, ulipolipokea kwa hofu zote, likawa la kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema kuona.
Kuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio anasema tukiangusha kila wazo. Inaweza ikawa uko macho, picha za namna hiyo zinakuja, unazikataa, unaziangusha. Unaelewa ya kwamba wakati huo unashambuliwa, na ukiruhusu hiyo picha ikakaa ndani yako, ukaipokea, ukaiendelea kuiangalia, ikaingia ndani yako, utakuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachokifanya unaiangusha kabla haijaingia.
Haleluya.
Na wanasema tukiangusha kila wazo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema tukiteka nyara kila fikra. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ipate kumtii Kristo.
Kristo.
Kwa chochote kile ambacho kinakuja au chochote kile ambacho ninakiona kiko tofauti na neno la Mungu. Anasema kila wazo na kila elimu inayoinuka juu ya elimu ya kimungu, chochote kile ambacho unakiona tofauti na elimu ya kimungu unakiangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unakikataa, unasema sio ya kwangu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema sio ya kwangu haya.
Sio ya kwangu haya.
Sema tena sio ya kwangu haya.
Sio ya kwangu haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ushawahi kuona kitu fulani? Ndio maana ni muhimu sana uwe unaangalia vitu. Ushawahi kuona labda ajali fulani? Umeangalia kwenye TV umeona watu wanapita kwenye daraja, gari sijui linafanyaje. Alafu siku nawe upo kwenye daraja unaanza kuona kale kapicha kama kanarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukiangalia chini kule unafumba macho, baba wewe, baba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Au umeona mtu ametembea usiku akagongwa na nyoka, na wewe upo usiku sasa, uone vizuri sasa, ndani yako picha fulani zinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naongelea kuona kwa macho ya nafsi yako, macho ya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho haya uoni, lakini ndani kuna uoga fulani unaoambatana na picha fulani.
Haleluya.
Aisee, unatakiwa ushughulikie uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani inasababisha vitu ambavyo vinatarajiwa kuja vije kwako.
Haleluya.
Na uoga nao ni imani katika ubaya, inasababisha vitu ambavyo vibaya unavyoviona uvipokee. Sema nakataa hofu.
Nakataa hofu.
Sema tena nakataa hofu.
Nakataa hofu.
Katika jina la Yesu Kristo.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna kitu kinaweza kukudhuru. Unaangalia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuna kitu kinachoweza kunidhuru. Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za yule mwovu, wala hakuna kitu kitakachoweza kuwafanyaje?
Kuwadhuru.
Kutawadhuru. Hakuna kitu kinachoweza kunidhuru. Sema hakuna kitu kinachoweza kunidhuru.
Hakuna kitu kinachoweza kunidhuru.
Hakuna anguko linaweza kunipata.
Hakuna anguko linaloweza kunipata.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimekueleza hivi. Na ni muhimu sana ushughulike na hivi vitu, kwa sababu tunaonaga vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaangalia hizi picha tunazoziona. Unajua hawaonyeshagi wema, wanaonyeshaga ubaya zaidi. Wanaonyesha vitu asi zaidi. Kwa vile vitu vinaingia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyovitazama vinaingia ndani yako.
Haleluya.
Na hakuna kitu kina nguvu kama picha. Kwa sababu ukishaona inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usipoishughulikia kama ni mbaya, itakuweka wewe katika ile picha. Ndio wiki iliyopita nilikwambia kwamba kuna watu wanaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya vile vitu walivyovitazama vimejaa ndani yao.
Haleluya.
Kwa hawezi kuota ndoto njema tena. Kwa sababu kila wakati anaangalia vitu vibovu, vitu vibaya, namna mbaya, anailisha nafsi yake vitu vibaya. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa nini?
Mazuri.
Mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema napokea habari njema tu.
Napokea habari njema tu.
Sema tena napokea habari njema tu.
Napokea habari njema tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua mimi nikiwa naangalia, nimeshika simu niko kwenye mtandao, naangalia labda video, nikaona video watu wanataka kuchomana visu, napeleka mbele, naiondoa kwa sababu sitaki hiyo kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sijui watu wanataka kufanyeje, sijui jambo gani nataka kumwangukia. Sitaki hizo. Ninapokea habari njema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninatazama vitu vilivyo vyema tu, vyenye kupendeza, vyenye sifa njema. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa sababu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna namna nataka vitu vyema vitoke ndani yangu. Na kama ninaruhusu vitu viovu viingie ndani yangu, haviwezi kutoka vyema. Kama unataka kubadilisha matunda ya mti, unashughulika na mti wenyewe. Matunda yatabaki kuwa matunda tu. Ni matokeo ya ule mti. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sema ninaona sawa sawa.
Hallelujah. Ninaona sawa sawa.
Sema tena ninaona sawa sawa.
Ninaona sawa sawa.
Oh, utukufu wa Bwana uko hapa.
Kwa utukufu wa Bwana.
Hebu simama kwanza. Zeke brahasataka. La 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 la. Zakibra asukana andelege asekete. Inua mikono yako mshukuru Mungu. Inua mikono yako mshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo umeamua kuyafanya. Azadira la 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 sereres. Parara. Pakarado sarada harade. Shataka la zate. Ah. Zegemando sukataka. Makata kabahala gasikate. Lebra hazondelege bahai. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaingia wiki hii ambayo tunaanza leo.
Hallelujah.
Kwa sababu neno la Mungu limetupa kuona kuna uelekeo ambao tunatakiwa tuchukue. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Uelekeo ambao unatakiwa uchukue. Format kila kitu ambacho hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani badilisha, weka vitu tofauti ambavyo ulikuwa unavifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hii ni wiki ya mwangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na mwangaza kwa maana ya kwamba unakupa kuelewa ya kwamba natakiwa niende hivi.
Hallelujah.
Utakapotoka hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Chochote kile ambacho hakiko sawa na wewe, hakiendani na asili iliyoko ndani yako, utakapokiona tu ndani yako utajua kwamba hii sio fungu langu.
Hallelujah. Sio fungu langu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii sio sehemu yangu.
Hallelujah. Sio sehemu yangu.
Hii sio namna yangu.
Sio namna yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema ni wiki ya mwangaza.
Hallelujah. Ni wiki ya mwangaza.
Hallelujah. Ni wiki ya mwangaza. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya wiki iliyo mbele yako. Mwangaza, mwangaza. Zandarada hasetekeba. Oh. Basataka yade. Rararabasataka bahalesi. Legrasu brahada hashaderida hasete. Telege bahanda lagahaya kata. Kirebra subrahanta kaba. Kilebra asubra adelege brahasataka. Masataka baha. Karike debeliga atakaba. Palage bahazo tege baha. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, thank you, Holy Spirit. Anasema nitakufundisha njia utakayoenda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Iko njia na mwangaza huu utakuangazia kiasi kwamba utaelewa.
Iko njia. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kesho inabadilishwa leo.
Leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo hakuna muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yale ambayo unayafanya saizi, unayowekeza saizi ni kesho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hivi ninavyokuambia ni kwa ajili ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama kuna namna unaona saizi kuna vitu havijakaa sawa, anza kuona tofauti kwa ajili ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema ninaona kesho yenye utukufu sana.
Ninaona kesho yenye utukufu sana.
Kuanzia leo hii.
Kuanzia leo hii.
Kuanzia saa hii.
Kuanzia saa hii.
Ninaona badiliko kuu sana.
Ninaona badiliko kuu sana.
Neno la Mungu limenipa mwangaza.
Neno la Mungu Limenipa mwangaza.
Ninaelewa uelekeo gani nichukue, namna gani niende, kwa sababu ya mwangaza wa neno la Mungu.
Ninaelewa mwelekeo gani nichukue, namna gani niende, kwa sababu ya mwangaza Wa neno la Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.